Kupitia wizara hii inayoiongoza. Kwa hiyo tutaweka utaratibu wa kuwa tunakutana mara kwa mara kubadilishana mawazo, lakini ningependa kutoa wito kwa wale ambao mtaona vision niliyoieleza, na nitawaongezea moja nyingine ya muhimu sana. Wale ambao mko tayari, wizara yetu iko open kuangalia ni namna gani tunaweza kwenda kwenye hiyo direction kuanzia hata leo. Na katika hili niliongea na TCRA kwamba kwenye upande wa ICT wapo vijana wetu mikoani na maeneo mbalimbali ya nchi ambao wana solutions za changamoto za KIT katika kampuni mbalimbali. Wewe tangaza challenge, iwe ni Tigo, iwe ni Voda, Airtel, kampuni yoyote, kwamba kuna changamoto ambayo inahusiana na masuala ya IT, tunatafuta vijana ambao wanaweza waka provide solutions. Vijana hao wako wengi, wengine wana degree na wengine wamejifunza by experience. Kwa tukakubaliana na TCRA kwamba zipo kampuni ambazo ziko tayari kushirikiana na sisi. Kwa mfano, kuna kipindi nilikutana na mkurugenzi wa IBM wa East Africa, lakini pia hata Huawei ambao wako tayari wizara yangu pamoja na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kushirikiana kuandaa summit ambayo tutawapa vijana wa Tanzania ambao ni watundu wa ICT kutoa solutions za changamoto mbalimbali ambazo kampuni zetu hapa nchini zinakumbana nazo. Kwa hiyo nikizungumzia masuala ya digital taxation na space kubwa ya mapato ambayo tunapoteza, wataalamu wapo, ni kiasi cha kufanya uratibu mzuri ili tuweze kutumia utaalamu huu na vijana wetu ambao wanatafuta ajira waweze kuwa ni sehemu ya kujenga uchumi wetu wa viwanda. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba TCRA tutaratibu jambo hili ili tuweze kuandaa hiyo summit ambayo ninatoa wito kwa kampuni ambazo ziko kwenye telecommunication, makampuni mbalimbali, tutakaa nao kuangalia namna gani mnaweza mkapata ICT solutions katika ile topic ya digitization, digital taxation. Hilo ni sehemu mojawapo ambayo tumepanga na TCRA kuangalia namna gani tunaweza tukaendelea kutoa fursa kwa vijana wetu, lakini wakati huo huo tuna sapoti wadau mbalimbali katika mawanda mazima ya kusaidia kuongeza mapato ya wadau wetu, lakini kwa kufanya hivyo kuendelea kujenga utamaduni wa Watanzania kulipa kodi kwa hiari badala ya shinikizo. Lakini katika hili niongezee swala moja, na hili amelichokoza ndugu yangu kutoka Mwananchi Communications, swala la narration ya tasnia ya habari. Ningependa kuendelea kutoa wito kwa wadau wa habari wote, tusicheze biti ya muziki ambayo si ya kwetu. Tanzania tuna content kubwa sana ambayo tunaweza tukashirikiana kujenga a positive narration vis-a-vis the rest of the world. Nchi yetu tuna dhamira na dira ya kujenga uchumi wa viwanda ambao ni fursa kwa Watanzania, lakini kuchukua soko lote la SADC na Afrika Mashariki. Malengo ya nchi yetu ni kuifanya Tanzania iwe ndo habu ya uzalishaji wa huduma na bidhaa kwenda kwenye nchi za SADC na Afrika Mashariki na maeneo mbalimbali ya dunia. Lakini ukiangalia narration hiyo kwenye upande wa tasnia ya habari na utangazaji bado hatujaitumia ipasavyo. Kwa tukubaliane hapa kwamba kwa kutumia sheria ya habari ya mwaka 2016 ya kuanzisha Baraza Huru la Wanahabari, la kuanzisha bodi ya ithibati, mfuko wa elimu kwa wanahabari, malengo ya serikali ni kutumia vyombo hivyo kwenda kwenye hiyo positive narration ambayo yapo mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu, lakini hatujatumia space ya habari na utangazaji kupeleka hiyo positive narration kwenye dunia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito wale ambao Mna ideas za ni namna gani tunaweza tukaenda huko wakati wengine wana catch up. Sisi serikali kupitia wizara inayoiongoza, hiyo ndiyo direction tunataka kwenda. Na hakuna, si lengo la serikali kufungia vyombo vya habari, bali lengo la serikali ni kuweka mazingira wezeshi ili vyombo vyetu vya habari vikue, viendelee kutoa mchango chanya kwa nchi yetu. Na mchango chanya ambao tunataka kwenda nao ni huu ambao nimetoka kueleza. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa vyombo vya habari vyote kuendelea kusimamia sheria, kanuni, sera, mila na desturi na tamaduni zetu. Mkifanya hivyo, kila mmoja wenu hautasikia serikali inafungia chombo chochote, kwa sababu lengo letu ni kujenga ustawi na si kubomoa.